Naam, backstage tena na Marioo, nadhani wengi mnamfahamu, ni moja ya talent ambazo zinaumiza sana kwenye game ya Bongo Flava kwenye swala la uandishi, lakini vile vile kwenye swala la kuachia mikono, I mean nyimbo ambazo zina make sense zaidi kwenye game. Oya, ni aje mzee?
Poa sana, aje bro?
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Kwanza nataka kufahamu, na najua leo umekuja, upo kwenye list ya kuperform?
Hapana, mimi sipo kwenye list ya kuperform, lakini nimeona ni muhimu nikahudhuria. Unajua tulikuwa nao mikoani tumetembea, nimeona ilivyokuwa, lakini nitamani pia nione na hapa. Japokuwa sikupata nafasi ya kuperform, lakini nimeona ni vyema nikaja nikashuhudia imekuwaje na matukio yote jinsi ambavyo yanaendelea. Najua shughuli itakuwa nzuri, kwa tumekuja kuenjoy kwa pamoja pia.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni msanii ambaye ni mpya naweza kusema kwenye game. Umefanya vitu vingi sana, ushaandika tracks nyingi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kiujumla nazungumzia. Kipi ambacho, na umeniambia kwamba umezunguka mikoani, sawa? Kipi ambacho umezunguka umekuwa mikoani ukaona yes, kimefanywa kwenye tour ya In Love, hii tour ya In Love and Money ya Vanessa na Jux, ukasema da, hichi kitu mwanangu kweli siwezi nikakisahau, hii tour ime make history.
Kwanza tour yenyewe tu mimi kuwepo ni kitu kikubwa sana. Kabla sijajua watu watanipokea vipi, lakini nilihisi kabisa ni kitu kikubwa na ni kizito. Lakini pia cha pili, kufika pale watu wamenipokea vizuri, watu wanaimba nyimbo zangu, watu wanapenda kazi zangu. Tukipita kama hivyo, kwa sababu hii tour tulikuwa tunapita tunatembelea watu tofauti tofauti, watu wanapenda, watu wananikubali na kukutana na watu tofauti tofauti ambao wanapenda muziki wangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na nimejifunza pia. Na ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu ya muziki. Nimekutana nacho kwenye In Love and Money Tour. Kwa hiyo nishukuru sana na ni kitu kikubwa, yani imetengeneza historia kubwa sana katika maisha ya muziki wangu na maisha yangu kwa kiujumla pia.
Oh yeah?
Yeah.
Sounds good. Najua umeandikia wasanii wengi nyimbo, au sio? Hii unaifanya kibiashara au ni ushikaji zaidi?
Zamani nilikuwa nafanya kishikaji kwa sababu unajua mtu hawezi kuamini kwamba bwana mimi naweza kutangaza. Mtu hawezi kuamini, lazima uoneshe unawezaje kutangaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nimeitengenezea picha biashara yangu, alafu baadaye hata mtu akija kumwambia bwana mimi nafanya hivi na hivi kwa kiasi hiki akubali. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilikuwa nafanya kwa sababu ya kujitangaza, lakini sasa hivi nafanya biashara. Mtu yote, kwa sababu sasa hivi mimi kila mtu anajua ninachokifanya, uandishi wangu, melody zangu kila mtu anafahamu. Kwa hiyo hata nikamwambia mtu bwana mimi naandika kwa milioni 10, 15, hawezi kunipinga kwa sababu tayari nimeshafanya vitu ambavyo vinafanya vizuri na vimeingiza pesa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi biashara, tena biashara kubwa sana. Mpaka mtu ukiona mtu nimemwandikia ngoma miezi hii na kuendelea, unajua amenilipa vizuri sana, ndio maana nimefanya naye kazi.
Na bei gani labda unachaji kwa ngoma moja?
Siwezi kusema hapa kwa sababu nitakuwa napa faida tatu ambao mimi sipendi, yani naweza kusema sio napa faida tu. Unajua kuna watu wengine kile ambacho nataka hapa hawezi kunilipa, lakini wanatamani kupata muziki mzuri na wenyewe pia wana ndoto zao na talent na vitu kama hivyo. Nitakuwa nimewatenga. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, mtu ambaye anatamani kufanya kazi na mimi basi ananiface, kuna management yangu na nakutana nao basi tunamalizana. Hakuna kikubwa, hakuna kikubwa, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kila kitu kinawezekana na tupo kwa sababu ya kutimiza ndoto zetu na maisha mengine yaendelee pia.
Kuna msanii gani ulimwandikia ukaona da kabisa huyu jamani nimemwandikia lakini hajanipa credit zozote, akanizingua, yani hivyo, yani hajarudisha fadhila?
Hapana, kila ngoma ambayo nimeandika mimi naamini kabisa ina mchango mkubwa sana katika maisha ya muziki wangu pia, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kutoa credit na kazi zikitoka watu wanajua. Kikubwa sasa hivi watu wameshafuatilia sana uandishi wangu, njia zangu wanazijua. Ngoma hata ikitoka mtu asiponitaja watu watajua tu ngoma hii kaandika Marioo. Tapigiwa simu nyingi sana. Asilimia 85 ya watu wanajua sana melody zangu, wanajua sana maneno yangu. Yaani wanajua kabisa hii ngoma kaandika Marioo. Yeah, kwa hiyo hata hivyo hamna msanii ambaye hakunipaka credit. Kwa hiyo nashukuru sana kwa pamoja.
Na ngoma gani katika ngoma ulizoandika unazizimia, unajisifia kweli da, unajua kuna zile unafanya kazi mpaka mwenyewe unaanza kujipa pongezi. Track gani ya msanii ulioandika unaona yes, ile ngoma kweli ilitisha sana? Unajua zote ni kali, ipi imetisha zaidi?
Ni kweli, lakini karibia zote ni ngoma ambazo mimi mwenyewe nikaa sema, ngoma nimeandika mimi. Ngoma kali, napata sifa, napata connections za watu tofauti tofauti kwa sababu ya hizo kazi. Au ngoma kama Nampa Papa ni ngoma ambayo imehit sana.
Nampa Papa.
Imehit sana, imefanya vizuri, imebadilisha mtazamo wa maisha ya mtu mwingine, kwa sababu unajua zamani Gigy alikuwa ni dada fulani tu, yupo Instagram ana followers wengi sana, lakini anafanya nini Vixen sio Vixen nani, lakini sasa hivi tunamjua Gigy Money ni Vixen, lakini pia ni mwimbaji mzuri na ametengeneza hit song. Nyimbo kama Wasikudanganya Nandi ni nyimbo ambayo imenitambulisha mimi kama mwandishi, kwa hiyo naiheshimu. Na Bembea Dito Christian Bella Pambe, nyimbo kama Dito. Unajua Dito ni mtu ambaye yeye ana hit, anafanya vizuri, mimi niko mtaani. Kumbuka zamani nilikuwa naitwa Dito. Dogo Dito, Dogo Dito. Lakini nimeanza kukua, nimeanza kufanya harakati zangu, ni mtu ambaye kasha kunifuata, kani approach. Kapenda uandishi wangu, tena alitangaza sehemu fulani. Watu wengi walisikia, kapenda uandishi wangu. Nikaona sio mbaya kufanya kazi. Kwa hiyo pia nimeenjoy na nimejivunia pia.
Yeah. Bwana, asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana bro.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.